Yamkini umeingia hapa haujaokoka, ama unanifuatilia na haujaokoka, ama umeingia hapa ulivuruga mahusiano yako na Yesu. Kuna muujiza wa kwanza wa wokovu hapa.
There are the first miracle of salvation here.
Tafadhali kimbia hapa mbele.
Please run forward.
Unayesema nataka nitengeneze mimi na Yesu.
The one who say want to make amend with Jesus.
Come and surrender to Jesus. Endelea kupiga makofi wakati watu hao wanakuja.
Continue to clap hands.
Najitoa sasa maisha yangu kutumiwa na mwovu, sikubali mimi. Ninaenda kuongoza maombi haya yaseme toka moyoni mwako.
I'm going to lead you and speak it from your heart.
Kutubu ni kugeuka na kutubu ni kuacha.
Repenting is turning back. Repenting is stopping.
Leo yatoe maisha yako kabisa kwa Bwana. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi.
Ee Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi.
Ninasogea mbele zako siku ya leo
Nasogea mbele zako siku ya leo.
Siku ya leo nikijua dhambi zangu, ninaomba unirehemu sasa, ninaomba unisamehe.
nikijua dhambi zangu. Ninaomba unirehemu sasa. Ninaomba unisamehe sasa. Ninakuomba Bwana, nihesabiwe katika haki ya waliosamehewa makosa yao. Kupitia Yesu Kristo ninaamini ya kwamba Yesu alikufa kwa ajili yangu na akafufuka kwa ajili yangu, kwa ajili ya ondoleo la dhambi, makosa na uovu wangu.
Kupitia Yesu Kristo ninaamini.
Na uovu wangu.
Siku ya leo ninamkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi na kiongozi
Siku ya leo ninamkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi
Na kiongozi wa maisha yangu.
wa maisha yangu. Ninamkataa shetani na kazi zake zote na utawala wake wote, na ninamwambia rasmi leo ya kwamba mimi si mali yake, mimi ni mali ya Kristo.
Namkataa shetani na kazi zake zote na utawala wake wote. Namwambia rasmi leo si wake zawadi ya Kristo
Kristo Yesu aliyesulubiwa akafa akafufuka kwa ajili ya maisha yangu.
Aliyesulubiwa akafa akafufuka kwa ajili ya maisha.
Baba, katika jina la Yesu, mavuno ni mengi na leo tumeyaona.
Father, in the name of Jesus, harvests are many, and today we have seen.
Ninakushukuru kwa ajili ya mama huyu, kwa ajili ya dada huyu, kwa ajili ya kijana huyu, kwa ajili ya baba huyu aliyetoa maisha yake kwako.
I thank you for this woman, for this young lady, for this young man, for this daddy who gave their life to you.
Ninaomba shusha nguvu zako kukata vifungo vya uovu kwa jina la Yesu aliye hai.
I ask, oh God, bring down to open the rocks of wickedness in the name of Jesus.
Get out!
Toka.
Ninaona nguvu ya giza imekaa kwenye tumbo la uzazi,
I see power of darkness in someone's womb is now being uprooted.
inang'oka mara moja. Kuna roho inasema sisi tuko kwenye miguu, hatutoke hapa.
A spirit saying, I can't get out of his feet. Thank you, Jesus.
Out. Every witchcraft loose.
Kila uchawi uachie.
Hallelujah. Give God glory.
Hallelujah. Mtukuze Mungu.
Simama. Simama mwenyewe. Simama mwenyewe.
Stand on your own.
Haya, simama vizuri.
Stand on your own.
Hebu angalia nyonga yako. Cheki nyonga yako.
Can you feel your...
Nilikuwa siwezi hata kunyooka hivi, nilikuwa naenda hivi.
Ulikuwa huwezi kunyooka. Sasa nyooka vizuri, nyooka vizuri.
I could not stand upright.
Haya, twende. Twende, twende hapa.
Let's go. Let's go.
Nilikuwa nishapinda natembea hivi.
Sasa unashangaa umenyooka. Sasa nani amekunyosha?
Yesu.
Hebu mshangilie Bwana kwa makofi yako. Can you clap your hands for our Lord Jesus Christ?
Siku mtu akiumwa ndo atajua anachokisema.
Lakini wewe kirahisi tu Yesu amekuponya.
Ilifika hatua hata kitandani siwezi kutoka, nyumbani nina choo ndani lakini kwa siwezi kwenda. Maji ya juu ya kusimama tu kuoga siwezi, kukaa siwezi, kila kitu nashindwa.
Sasa hivi unashangaa umenyooka mwenyewe.
Hallelujah.
Jesus Christ. Halo, unatokea wapi?
Where are you from?
Natokea Chanika.
Mbona uko kwenye makundi ya hatari namna hii?
Sijui.
The name of Jesus Christ. Kijana huyo amefunguliwa.
This young man is delivered.
Weka mikono kwenye tumbo lako. Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu
I said this woman free now.
ninamwachia huru sasa hivi.
She will never be possessed again. Yani leo mnatoka na hamtarudi tena.
Maajenti wa kuzimu wamenena kufunga hatima yako.
Agent of the hell has spoke to bond your destiny.
Kuanzia kwenye masomo ninaona adui akikupinga.
From your education, I see that they are attacking.
Na nisioni ukienda mbali.
And I don't see going further.
Out.
Toka nje.
Power Holy Ghost.
Nguvu ya Roho Mtakatifu.
Na msikae mrudi milele.
You never sit there.
Mighty God, we say. Una mimba? Hii ni nini?
Tumbo tu limeanza.
We. Hebu you can watch this woman.
Unaweza kuona jinsi shetani alivyokuwa mbaya.
Na unaona ni nguvu za giza, ili tumbo linarudi sasa hivi.
This is the power.
Right now.
This stomach will be.
You can see what is going on. Ninaona kitu kinapasuka kinatoka.
Something is bursting out and coming up. Thank you, Holy Spirit.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
What a mighty God we serve. Huh?
Natetemeka.
Nguvu ya giza iliyokaa kwenye kiuno.
The power that's in the waist.
Get out! Uliyezuia tumbo la uzao.
You the stop of the womb.
Mumtoke na msimrudie tena.
Come out, you never come back.
Get out! Kila anachogusa kinatafunwa.
Eaten. Everything touches being eaten.
Nimetumwa na Bwana siku ya leo kutangaza ya kwamba hizo roho zikuachie, zisirudi tena, zisirudi tena.
I've been sent by God today to declare that that spirit will never come. Will never come back. Will never come back.
Fire, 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 fire.
Moto, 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 moto.
Get out! Achia kazi yake na usiingie tena.
Release a work and you never go back.
Achia elimu yake na usiingie tena.
Release education and you never go
Get out!
Toka nje.
Si unaona huko nje wengine walikuwa wanasemekana ni wagonjwa.
You see outside there.
You evil spirit, I bind you in Jesus' name.
Roho mchafu.
Out!
Toka. Where are you from?
Kitunda Magole.
Umekuwa na ugonjwa gani? Wanasema unaumwa nini?
What you suffering from?
Kansa ya utumbo.
Oh my God. Angalia hiyo kansa iliyotoka kwenye utumbo wa mtu. Can you watch that?
See this.
Huyu dada amekuja ameponywa kansa ya utumbo. As you can see there. Shh, don't clap your hands, please.
This one came.
Shh, don't just clap your hands. You just watch that.
Tangu nilianza kuumwa na mwaka wa 4 unaenda wa 5.
Ni mara ya ngapi kuja hapa?
Ya kwanza.
Umeona ulichotapika mami? Nani anaweza kufanya hayo?
That which you see there, who can do that?